Kwa njia nitakayo kwenda kukuelekeza leo, wewe mtu ambaye watu wanakufanyia mabaya, watu wanakufanyia vitu vibaya ambavyo mwisho wa siku vinaharibu maisha yako, watu wanakuloga, watu wanakufanyia fitina, watu wanakufanya umefukuzwa kazi, watu wanakufanya usipate mtoto. Mtu ambaye unajua amekufanyia jambo lolote baya ambalo unataka limrudie mwenyewe au mambo yawe mabaya zaidi ya yale aliyokufanyia wewe, basi leo nakwenda kukuelekeza njia hii sahihi kabisa ya kwenda kurudisha ubaya kwa mtu ambaye anakufanyia ubaya. Hii hatuwezi kusema ni kulipa kisasi, ila ni kulipa ubaya, kwa sababu yeye amekufanyia ubaya ndo ameanza, basi wewe unakwenda kumaliza kwa kumrudishia zaidi ya vile alivyokufanyia wewe. Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usipite bila kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Sasa moja kwa moja tuende kwenye somo letu la leo. Namna gani unaweza kufanya kwa wale watu ambao wamekufanyia ubaya, watu wamekutendea mambo makubwa makubwa ambayo ni magumu sana kwako, yameshindwa kufanya, yani umeshindwa kuyasahau, yameharibu maisha yako na bado yanaendelea kukuumiza na yanazidi kuendelea kuharibu maisha yako. Watu wamekutupia manuksi, mikosi, umekuwa mtu wa kuchukiwa, watu wamekufanyia fitina makazini mpaka umefukuzwa kazi, hapo ulipo huelewi hata cha kufanya. Basi nakwenda kuelekeza njia hii ya kufanya kwa hiyo mtu ambaye una kisasi na mtu, mtu amekufanyia mambo mabaya, watu wamekufanyia vitu vibaya, unataka sasa viwarudie wenyewe na zaidi ya hapo, yani na zaidi. Basi utakwenda kufanya hichi nitakachokuelekeza hapa. Hata wewe ambaye mtu unataka kuwafarakanisha watu ambao wamekukosea, mtu na mchepuko wake, watu ambao wanakusema unataka kuwafarakanisha, pia dawa hii inaweza ikakusaidia. Kwanza kabisa, hitaji la kwanza utakalotakiwa kuwa nalo kwenye kwenda kufanya dawa yetu hii, cha kwanza tutakiwa kuwa na chumvi. Na chumvi hii ni chumvi ya kawaida tu, hii chumvi ya unga, sio chumvi ya mawe. Chumvi hii ya unga, yani chumvi laini laini. Hii chumvi tunaitumia kupika, niseme tu hivyo kwa lugha rahisi. Chumvi tunaitumia kupikia. Hitaji la pili, utahitajika kuwa na sahani. Hivyo tu ndio vitu utakavyotakiwa kuwa navyo. Utatakiwa kuwa na chumvi na pia utatakiwa kuwa na sahani. Chumvi inahitajika kuwa nyingi. Kwa hiyo utachukua ile chumvi yako, ile pakiti yako ya chumvi utaimwagia kwenye ile sahani. Hakikisha ile sahani yote umeifunika kwa chumvi, yani umefunika kwa chumvi, umemwagia chumvi pale kwenye ile sahani. Chumvi nimesema iwe nyingi, yani ienee pale kwenye ile sahani. Utakapokuwa umemaliza kumwaga ile chumvi, utatakiwa kuandika jina la yule mtu ambaye amekufanyia huo ubaya, mtu ambaye amekukosea, watu unaotaka kuwafarakanisha au kuachanisha, watu unaotaka mabaya waliokufanyia wewe na wao yawarudie. Basi hakikisha jina la yule mtu unaliandika pale kwenye ile chumvi kwa kutumia kidole chako au ni kijiti, ili mradi uwe umeiandika kwenye ile chumvi. Yaani jina liandike kwenye ile chumvi pale. Unaweza kutumia kama kijiti, yaani ukaandika jina katika ile chumvi. Hakikisha umeandika jina lake pale, jina lake sahihi kabisa kwenye ile chumvi. Hata kama lisipoonekana lakini utakuwa umeliandika, ni hakikisha pale utakuwa umeliandika limeonekana pale kwenye ile chumvi, lile jina la ule mhusika. Kisha utakapokuwa umemaliza kuandika jina lake, basi utaanza kunuia kwamba mambo yote ambayo amenifanyia huyu mtu, ubaya wote ambao amenifanyia, vitu vyote alivyonifanyia, mikosi yote aliyonitumia, nuksi zote, mabaya yote aliyonifanyia huyu mtu, basi yaende kumrudia yeye mwenyewe, yaende kumrudia mara mbili ya vile alivyonifanyia. Amenifanya mimi nifukuzwe kazi, amenisingizia kesi, amenikatisha mawasiliano na mimi. Yaani nuia kile kitu ambacho kipo kwenye moyo wako ambacho kinakusumbua na ni mtu amekufanyia wewe. Hapo kwa sasa haihusiani ni kitu chochote, ni pesa, ni mahusiano, ni kazi, ni biashara, ubaya wote ambao mtu amekufanyia kwenye kitu chochote kile, unanuia hapo. Kisha wakati unanuia, utatakiwa kwa lugha nyepesi niseme utatakiwa kuikojolea ile sahani yenye chumvi yenye lile jina la yule mtu. Yaani utatakiwa mkojo wako umwagikie kwenye ile sahani ambayo ina chumvi ambapo umeandika lile jina na umenuia hivyo vitu. Hakikisha mkojo wako unaenea kwenye ile sahani pale. Kisha baada ya hapo utatakiwa kuchukua vile vitu vyote ambavyo ni ile sahani pamoja na ile chumvi pamoja na manuizi yako tumeshanuia. Kisha umenuia vizuri ipasavyo kabisa kwa hasira zote umemalizia hapo. Nuia, nuia, nuia tena. Kisha utatakiwa uvichukue vile vitu na vile vitu unatakiwa ukavitupe sehemu ambapo watu huwa wanatupa uchafu. Tunasema jalalani, sehemu ambako watu wengi huwa wanatupa uchafu pale, ni kuna uchafu mwingi ile sehemu. Ndipo unapotakiwa ukarushe ile sahani pamoja na chumvi yake na kila kitu, unaenda kurusha pale kwenye ule uchafu. Yaani hakikisha sehemu ambapo watu wengi wanatupa uchafu.
Yaani sio sehemu ambako anatupa uchafu mtu mmoja, yaani sehemu ambako mnatupa uchafu kama jumuiya, watu wanaenda kutupa uchafu ile sehemu, ndipo utakapotakiwa kwenda kutupa hiyo sahani na hiyo chumvi, hayo mabaki yote unaweza kukata kwenye mfuko ukaenda ukarushe huko kwenye uchafu. Hapo utakuwa umemaliza kufanya dawa yako hii, na hakika matokeo utayaona, mambo yake yataanza kumharibikia. Jinsi vile ulivyonuia ndivyo jinsi itakavyokuwa, na zaidi ya hapo. Hii ni zaidi ya kulipa. Yaani mtu atalipa kwa ubaya wote ambao amekufanyia na alikuwa anaendelea kukufanyia, kwa vitu vyote ambavyo vimefanya maisha yako yawe kama yalivyo. Kama ni mtu amekusababishia, basi itakwenda kulipa na hakika matokeo utayaona. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, ila pia napenda kusisitiza kama wewe ni mgeni kwenye channel yetu hii, usiache kubonyeza neno subscribe. Na pia kwa wale wenye mahitaji ya dawa za asili, tuna dawa zote, tuna dawa za kusafisha nyota, tuna dawa zote za mvuto, dawa nyingi tu tunazo za kufarakanisha pia zinapatikana. Namba yetu tutaweka hapo chini. Kwa wewe mwenye shida yoyote maalum unaweza kunitafuta kwenye WhatsApp.